Ya Al-Haajar TV imeungana na baadhi ya Waislamu kutoka mataifa mbalimbali kuweza kumpongeza na kummiminia sifa dai wa kimataifa, vile vile mtendaji wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki kwa kitendo cha kumtambua kijana ambaye aliweza kuhusika katika kuokoa familia ya Wakristo 7 ambao kwamba walikuwa wameweza kuhusika katika ajali mbaya ya barabarani maeneo ya Bagamoyo nchini Tanzania. Hali hii imeweza kumpelekea Sheikh Nuruddin Kishki kuweza kumtafuta na kumpata kijana huyu na hata kulazimika kuweza kumzawadi pikipiki ya aina ya Boxer ili iweze kumsaidia katika maisha yake. Lakini Al-Haajar TV tumeweza kukuandalia makala haya kwa kifupi ili uweze kujionea ni jinsi gani kitendo hiki kiliweza kutokea hadi kufikia kwake Sheikh Nuruddin Kishki kuweza kumtambua kijana huyu na kumpongeza na kumtaja kuwa kama shujaa wa Waislamu katika mwaka huu wa 2025. Kijana Muislamu Miraji Juma Ramadhan ameonyesha sura ya Uislamu baada ya kujitosa kuokoa manusura wa ajali mbaya ya barabarani eneo la Masuguru Kiwangwa, Bagamoyo. Ajali hiyo ya Jumapili Septemba 14 ilihusisha familia ya watu 7 ambapo watano walifariki dunia na wawili pekee walinusurika. Wakati mashuhuda wengi wakibaki kutazama, Miraj alionyesha kwamba Uislamu ni dini ya kusaidia, undugu na kuokoa maisha. Kitendo hicho kilivutia Watanzania wengi wakiwemo viongozi wa makanisa. Hali hii ilimpelekea Sheikh Nuruddin Kishki, mtendaji wa Al-Hikma Foundation, kumtafuta Miraji ili kumpa heshima. Alipokutana naye, Sheikh Kishki alisema,
Nikupongeze na nikwambie umewatuwakilisha Waislamu wote wa Tanzania na duniani kote kwa ujumla.
Inshallah. Mashallah. Mashallah.
Nilipoona ile klipu kwamba kijana wa Kiislamu
Yeah.
ndiye alikuwa mstari wa mbele kusaidia na kuokoa majeraha na wale waliopata ajali bila kuangalia dini zao, kabila lao, rangi yao, kiasi ambacho msaada wako umepelekea wale ndugu zetu na wewe wakakuita hadi kanisani kukushukuru, kukupongeza.
Yeah. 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 Yeah.
Hilo limeligusa, limenifurahisha kwamba huu ndio Uislamu. Ulichokifanya wewe umefanya ni kitendo cha Uislamu, sababu Uislamu ni dini ya kusaidia.
Yeah. Yeah.
Uislamu ni dini ya kuiokoa jamii.
Yeah.
Katika sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 32, Qur'ani nimesema waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, mwenye kuokoa roho ya mtu mmoja ni sawa na aliyeokoa roho za watu wote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Miraji, unapaswa kuitwa shujaa, kijana shujaa wa Kiislamu wa mwaka 2025 ambaye amepeperusha bendera ya Uislamu na kupeperusha jina la Uislamu hadi wachungaji kanisani wanatamka jina la Miraji Ali Abdallah, ingawa umesema walilikosea jina, jina lako ni Miraji Juma Ramadhani.
Yeah. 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 Yeah.
Hili ni fahari kwetu sisi Waislamu, na ndio maana mimi leo nimekuita.
Mashallah.
Kwa kutambua ujasiri huo, Sheikh Kishki alimzawadia pikipiki mpya aina ya Boxer na kumtaja kama shujaa wa Kiislamu wa mwaka 2025, akiwataka vijana wa Kiislamu kuiga mfano wake.
Pamoja na haya, kama shekhe lazima na mimi nikupongeze kwa vitendo na zawadi nikupe.
Mashallah. Mashallah.
Kama shekhe mlinganiaji, dai wa Kiislamu anayefanya da'wa, mwenye juhudi ndogo sana katika dini na katika jamii, na kiongozi mtendaji wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, nikisema na kununulia pikipiki bodaboda, uende huko Kiwangwa unasukuma boda, hilo hilo limekaa sawa na umeridhika. Inshallah Mwenyezi Mungu namuomba akuhifadhi, akulinde kama ulivyoweza kuwahifadhi wale viumbe wa Mungu ukawasaidia, na wewe atakusaidia. Mimi naona wewe ni shujaa wa mwaka huu 2025.
Tena shujaa kijana katika orodha ya vijana, umewapiga bao vijana wengi. Na niwaambie vijana wa Kiislamu popote pale walipo, jifunzeni, mnapaswa mtuwakilishe, mnapaswa Uislamu utajwe vizuri kupitia nyinyi, na hamtakiwi kutukanisha na kutukanisha Uislamu. Unaona Muislamu yule bwana mwizi kawaibia wale wahanga, lakini Miraji ameona hapana, wacha yeye apambane.
Kwa upande wake, Miraj alishukuru kwa heshima hiyo, akiwataka vijana kujitolea kwa jamii, kwani huo ndio msingi wa maisha yenye baraka. Pia alimwombea Sheikh Kishki dua za baraka na maisha marefu.
Na leo hii Sheikh Kishki anikabidhi pikipiki. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, kikubwa namshukuru kwa hili. Jambo hili limenitengenezea kwamba kwa Sheikh Kishki kuweza kuniita jina lake Miraji Kishki, na mimi nimeliona kwamba nikishafika nyumbani, Mungu akinibariki nikifika salama, basi hili zoezi lazima nikalifanye kwenye hii pikipiki yangu, nikaiandike hivyo hivyo Miraji Kishki, kusudi kwamba watu walione hili na watu walitambue hili jambo, kwa sababu sijatoa pesa yangu kununua, ila ni shehe mwenyewe kanizawadia hii pikipiki. Kwa hiyo lazima na mimi nimheshimishe katika pikipiki yangu, nimuite jina lake katika pikipiki yangu.
Tukio hili limeonyesha kuwa Uislamu si maneno pekee, bali ni vitendo. Kwa kuokoa manusura wa ajali, Miraji Juma Ramadhan ameonyesha mshikamano wa kibinadamu kuwa ni nguzo ya Uislamu na kwamba shujaa wa kweli ni yule anayejitolea kwa ajili ya wengine.
Natamka rasmi kwa niaba ya Al-Hikma Foundation, tunampongeza Miraji kwa kumpa zawadi ya bodaboda kwa niaba ya Waislamu wote duniani, kwa sababu kila Muislamu mwenye imani ya dini amefurahishwa na alichokifanya Miraji, na ameweza kupeperusha bendera ya Uislamu na kutubeba Waislamu wenzake.
Nimekuwa wako mwandishi vile vile msomaji wa makala haya. Jina langu ni Abdurrahman Toya na hii ni Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.